Kwanza nianze kuwashukuru mashabiki wetu kwa namna walivyojitokeza weekend iliyopita kwenye mchezo dhidi ya Simba. Ilikuwa ni support kubwa kwa sababu tulikuwa na uhitaji wa nguvu ya pamoja kuweza kutafuta matokeo. Halikadhalika kuiongezea nguvu timu yetu kuhakikisha kwamba inamaliza dakika 90 ikiwa salama, kwa maana ya kwamba bila kupoteza mchezo. Kilikuwa ni kitu kizuri uwanjani namna walivyokuwa wanaishangilia timu na namna walivyojitokeza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaomba waendelee kufanya hivyo, kwa sababu njia pekee ya kuiongezea nguvu na kuisupport timu ni pale unapokuja uwanjani. Jumapili kuna mchezo mwingine wa ligi, Yanga na Mbao FC. Mchezo ni saa 1 jioni. 15,000, 10,000 na 5,000 ndio viingilio ambavyo vitatumika siku ya mchezo. Mchezo utaanza saa 1 jioni. Niseme tena, hii ni nafasi nyingine kwa mashabiki wa Yanga kuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, kwa sababu tunahitaji sana point 3 ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi na hatimaye kuweza kuandika historia nyingine ya kutoa taji mara kwa mara ya 28. Achilia mbali mara 27 ambazo tuko nazo na wengine bado wanajaribu kuzifukuza fukuza, lakini bado wako mbali sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga na wapenda soka kwa ujumla, Jumapili saa 1 jioni kwenye uwanja wa Taifa, Yanga itakuwa inacheza mchezo wake mwingine wa ligi dhidi ya Mbao. Mwalimu Zahera Mwinyi ameondoka leo kuelekea Kongo tayari kwa, kama mnavyofahamu, yeye ni mwalimu wa timu ya taifa, mwalimu msaidizi. Kwa hiyo atakuwa Kongo mpaka baada ya tarehe 16 ambapo Kongo itakuwa inacheza mchezo wa marejeano na Zimbabwe, na baada ya hapo atarejea tena Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kuiongoza timu. Kwa hiyo kwenye mechi ya Jumapili, Mwalimu Noel Mwandila na wasaidizi wengine wa Mwalimu Zahera ndio watakuwa wanaiongoza timu kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.